Oh yes, bwana, ni time ya Kilinge cha Mtaa, mchongo mkubwa ambao unakujia kupitia Mwalu Online TV. Mimi naitwa David Museke MD, the Icon Master Fantastic mwenyewe ambaye huwa nakuwa mtaani kwa ajili ya kuzungumza na washikaji. Pande hizi ambazo nimefika siku ya leo, tunao mengi sana ya kuzungumza na utafahamu kwamba leo ninaye mshikaji yupi. Mshikaji mwenyewe ndio huyo hapa. Inakuwaje mwanangu?
Swali kama kaa.
Uko njema?
Uko fresh kabisa.
Michongo inaendaje?
Fresh tu man.
Wanakuita nani labda?
Wanaita Diaz.
Cheers.
Diaz, Diaz.
Diat.
Yeah.
Okay, kwa nini Diat Q isiwe na yani isiwe jina lingine mshikaji wangu?
Hilo jina kwanza ni kifupi cha jina langu. Jina langu naitwa Dennis. Kwa kuna herufi ile ya kwanza na ile E. E tena ya mwisho kule kwenye C. Kwa nimeziunga ikawa D.
Oh yeah.
Yeah.
Mshikaji unapiga mishe gani hasa?
Mimi ni mchoraji hapa, na print t-shirt, nachonga mihuri, natengeneza vinyago kama hivi hapo unavyoona. Yeah, hivyo.
Kwa hiyo issue ambayo tunaiona iko nyuma yetu hii ulipiga mwenyewe, yani unaitengeneza mwenyewe.
Yeah, nitengeneza mwenyewe kabisa basi.
Huwa mnatumia nini? Yani inahitaji siri.
Hivi hapa sema vina changamoto yake babu.
Mpaka kukifikisha hivi.
Kwa ukifikisha hapa, sio kazi rahisi.
Sawa sawa, ilikuwaje mpaka ukajikuta ni mshikaji ambao una design, unachora nini mpaka muda huu upo kwenye ofisi unapambana, ilikuwaje kwaje? Tupe historia pia kwa ufupi.
Kwanza hivi vitu vimeanzia shule. Shule pale unapenda kuchora chora nini nini, ila walimu unaita ofisini, blaza, oh mwanafunzi wangu wewe si unaweza kuchora chora hivi vitu fulani eh? Kwa hiyo unajikuta unaanzia hapo.
Oh yeah.
Nilianzia hapo shuleni nikawa nachora chora hivyo.
Kazi yako ya kwanza ilikuwaje? Yaani kazi yako ya kwanza kabisa ile ambayo unaitengeneza kwa mara ya kwanza. Na ilikuwaje na mshikaji ambao ulimfanyia hiyo kazi? Alilalamika, alifurahi? Maana kazi za kwanza tunajifahamu, yani zinakuwa na changamoto fulani hivi.
Ise kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza ilikuwa na changamoto kubwa sana. Mpaka mwanakazi mwenyewe. Kwambia dogo ndo kazi gani umenifanyia? Kazi ya kwanza ilikuwa na changamoto sana.
Na itabidi mwambie blaza, mimi ndo naanza, ama ulijiteteaje yani?
Hapo nilimwambia ni vifaa tu vime nani kidogo tu. Sikumwambia kama mwanafunzi.
Okay.
Haya.
Sanaa yetu ya uchoraji pamoja na uchongaji ni kama inadidimia hivyo. Nadhani ni nini serikali haijawekeza zaidi? Ni kama michongo fulani hivyo hawajaangalia vijana ama nini shida?
Unajua hii kazi bwana, kwanza ni kazi ambayo watu wanaidharau. Yaani wanaona kama haina pesa. Sema ndo kama hivyo sisi ambao ni kipaji chako unaamua tu uishi nayo hivyo hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa. Labda una matarajio gani? Kwa sababu sasa hivi tunaona upo kwenye ofisi, huenda pia mko wengi, lakini vipi matarajio yako yani ya baadaye? Unapenda uwe mchoraji wa aina gani? Uwe katika level gani hivi?
Kwa baadaye natamani sana nije kuwa mchoraji mkubwa sana, designer mkubwa. Yaani nikiwa kwenye ofisi kubwa sana.
Yeah.
Yaani ambao sijui hata nikuelezeje yani.
Hivi kuna mshikaji yote ambaye ni designer anakuvutia yani kwenye mishemishe zako hizi?
Ya, yupo mshikaji fulani hivi anaitwa Rasta. Mshikaji kazi zake ni nzuri sana. Kiziangalia na namfuatilia sana, nikiangalia kazi zake natamani kabisa ni I say yule brother anaweza.
Unamfuatilia sana? One day.
Ya
Sawa, Kasulu vipi soko la uchoraji? Watu wanakuja kuchora, watu wanakuja kufanya kwa maana kwamba wanakuja kupata huduma ambazo huwa mnazifanya, ama ndo ile inaweza kapita siku nzima yani hujapokea mteja, ama inakuwaje kwaje yani?
hiyo inatokea mteja nini kutokuja siku, ila siku akitokea hivyo tunapiga, japo mzunguko wa pesa ni mdogo sana Kasulu. Ila hivyo hivyo tunapiga tu, maana ndio kazi zetu hizo tulizochagua.
Oh yeah. Sawa, bana, mimi niko hapa na Diat, mchongo mkubwa kabisa unapewa na washikaji ambao wanatupa nguvu. So leo tuko tunapiga naye story kuhusiana na issue ambazo anazifanya. Yeye ni designer, yeye ni mshikaji wa kuchora nini, uchongaji. Endelea kutazama Mwalu Online TV. Mimi naitwa MD the Icon Master Fantastic. Big up sana pia kwa mshikaji ambaye alisimama nyuma ya kamera.